Mchome, tafsiri ya Benchika, Abdelhak Benchika, kwa lugha ya Kiswahili tunasema ameatimba kwa kuingia Simba kwa kipindi hichi chenye hii sintofahamu ya kupata matokeo zaidi, au ndo ameingia kipindi cha sahihi ambacho anahitaji kuitengeneza Simba zaidi?
Yaani Benchika alichokosea ni kuingia kipindi ambacho anagombea tuzo. Yaani mwanangu, hii Simba inamvua CV. Wallahi ile tuzo hapati.
Anaweza kupata, lakini kwa sababu kugombea pia hajagombea kutokea Simba.
Awa, inamvua vyeo. Nisikilize, ukiangalia hata kwa mfano hizi tuzo za Ulaya, labda Ballon d'Or. Yaani uwaga tuzo zinaendelea na ligi inaendelea na bado wanaangalia maendeleo yako wewe kwenye ligi unafanya nini. Inawezekana ni msimu uliopita, lakini kama msimu huu umedrop hawakupi. Benchika tuzo hazijatoka, wapiga kura ni watu kama sisi. Ushaelewa? Kama udhani Benchika angeendelea kufanya vizuri, wapiga kura si wangetoka Simba. Sasa anaendelea kufanya vibaya, ina maana CV yake inazidi kushuka badala ya kupanda. Ni tofauti na makocha ambao wanapambana nao. Ushaelewa? Kwa Benchika kuja Simba mwanangu, kwa upande wangu naona kama anajivua nguo.
Unaona kama anajivua nguo.
Anajishushia CV sana. Wale wachezaji wetu washachoka.
Kwa hiyo
Hawajui kukaa position zao, hawajui kucheza na nafasi. Sasa utamfundisha kichwa cha mwenda wazimu utakiweza? Kapombe ukimwangalia muonekano anaonekana na stress, sangine ni stress za mapenzi, huwezi jua.
sasa Mchome, unavyosema kwamba jambo hili lililotokea kwa sasa hivi upande wa wachezaji wana umri mkubwa kama ulivyosema, au kwa sababu kwa mara ya kwanza tulisikia baadhi ya mashabiki wanalalamikia uongozi, maana Mangungu tunamtaka Babra, maana hivi na hivi. Kipindi hichi wewe unaona ni kwamba tatizo sio kwa Mangungu wala tatizo sio kwa Babra, tatizo ni wachezaji wenyewe.
Unajua kwa nini Babra anahitajika sana Simba? Babra ana misimamo. Ushaelewa? Mimi naweza nikakuuliza swali ambalo wewe mwenyewe la kuhusu Simba ukakosa. Kambi ya Simba iko wapi?
Mimi najua kiwanja cha Simba kiko Bunju.
Kambi
Kambi
au
yani najua, lakini waulize tu watazamaji watazama.
nisikize nikwambie kitu kimoja. Kama kuna mshabiki atakayekuja na ili jibu, mimi natoa zawadi.
Kambi ya Simba
Kambi ya Simba sio makutanio.
kama ilivyokuwa Avic Town maana yake.
Unajua Simba kuna kambi afu kuna makutanio. Bana sikiliza, tunaenda beach Kidimbwe, tutakutana Kariakoo saa 8 mchana, tutapanda gari, ushaelewa, afu tutaelekea Kidimbwi. Ina maana kila mtu atakuja na usafiri wake anaojua yeye, saa 8 iwe pale. Simba wachezaji mimi naamini 100% hawakai sehemu moja. Kila mchezaji anakaa sehemu yake. Ukimwangalia Shomari muonekano wake unaonekana na stress. Unampaje nafasi mchezaji kama huyo? Mimi acha niongee kwa upole sasa ili hapa. Shomari Kapombe, ushanaelewa, alishawahi kutumia goli la Simba kumuomba samani mkewe. Ili goli nalitumia kwa Mama Esther, anisamehe mke wangu. Ina maana wachezaji wana migogoro hadi ya familia wanaileta kwenye timu. Hivi unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana Mchome, nakuelewa vizuri.
Ushanaelewa? Ina maana mchezaji anakaa na mke wake nyumbani wanagombana, kesho anaenda kucheza mechi. Hiyo mechi fitness anaitoa wapi? Mchezaji anakuwa huko uwanjani anamwaza mkewe, anamwaza demu wake kwa sababu hawakai kambini. Wafungiwe ndani. Nishaambia wale wachezaji wafungiwe ndani. Wananiambia timu mpira sio vita. Wale ni waajiriwa, wanajua majukumu yao. Majukumu yao gani yale? Ushaelewa? Watu wanamlilia Babra kwa sababu Babra ana misimamo mikali.
Mtoto wa kike
Hey, bana ni hivi ni hivi, alimnyosha Mkude yule. Kamngoa Morrison wa moto Simba. Kamngoa Manara.
paka Manara.
Hey, si Babra kwani ni nani? Yule mtoto wa kike angekuwepo, wachezaji wangekaa kambini. Ama swala la kuishi na wachezaji kama Ulaya, we ni Tanzania. Onana angalia maskini fitness iko. Yaani anachoka na anguka anguka tu mwenyewe. Hadi watu wanasema Onana anapiga nyeto.
Bwana Onana anapiga
Nyeto.
du.
Kachoka. Onana kachoka kabisa. Yaani umeona amesimama mwenyewe anaanguka ti. Azingizia misuli. Ola kachoka. Kwa sababu gani? Nisikize mwanangu, ngoja nikupe sasa nikufungulie kodi. Sisi mashabiki DM zetu zinajaa warembo. Unachagua tu leo ni mjibu huyu, kesho ni mjibu huyu. Wale wachezaji inakuaje mzee baba? Onana na muonekano wake ule wa kibisho, anavaa vieleni, anavaa nini, raba kali nini nini. Inakuaje?
Worldwide warembo maana.
Sasa unamrusije mtu kama huyo akakae peke yake? Wakusanye wafungie sehemu moja kama Avic Town. Angalia watoto wa Yanga wanavyotembea, watu wako sehemu moja wanatoka nyumbani bana, sikiliza. Leo weekend mnatoka mnarudi. Wote kutana mchezaji wa Yanga anazurura mtaani. Mimi nimekutana nao GSM pale wanafanya shopping. Hata selfie sikuruhusiwa.
Du.
Yaani hadi wanakotoka wana security.
Lakini leo hii wachezaji wa Simba wanazurura mademo wa KFC. Yaani ukienda pale UDSM mademo wenye picha za Onana kibao.
Eh bwana.
Wampiga selfie. Hadi wanamuita Mr. KFC. Wachezaji wakai kambini wanazurura. Fitness wanaitoa wapi? Onana anachoka kabisa. Kibu akichoka timu imekufa. Kibu kila akichoka tunafungwa. Yaani kila wakimtoa Kibu tunafungwa. I don't know, labda ndo mbeba mikoba au ndo ameishikilia timu. Yaani ile ndo roho ya timu, sielewi.
Lakini Mchome, sasa hivi tumepata advantage moja kubwa ya kupeleka malalamiko yetu, kwa maana mwenyekiti wa vilabu Afrika anatokea nchini kwetu Tanzania ambaye ni Engineer Hersi Said. Kwa upande wako wewe kama shabiki ambaye una manunguniko yako kwa timu yako, ungemwambia nini kama ungepata nafasi ya kumwambia bwana engineer, bwana tunataka hichi na hichi na hichi?
Yaani kama mimi nakutana na engineer, cha kwanza ningemshawishi aongee na Ghalib akainunue ile timu. Ile timu si ya mashabiki?
Akainunue Simba.
Hey!
Lakini sio aongee na kwanza na rais wa heshima wa Simba.
Sikiza kwamba ile timu ya Simba ni ya mashabiki. Hisa 51% ni za mashabiki. Kwa mashabiki wakisema tunainyonga, tunainyonga.
Na mko tayari?
GSM akiingia pale anaichukua na timu inafanya vizuri babu.